Mbosso Khan anasema hivi: mi sijui kupigana, mwili wangu wa mapenzi dia, tusipende kugombana.
Mimi napenda kulialia. Amaliza hivyo. Naharibu.
Umeharibu bwana. Mi sipendi kulialia.
Ah,
Alafu tukiwa mbele za watu, mwalimu, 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 mwalimu.
Maanake nikisema nikiimba hivyo inabidi niite mwalimu eh. Hivyo hivyo niite mwalimu. Unasikia? Maanake hapo melody inabidi kuja wala hadi uimbie hapa.
Mwalimu wapi umekosea?
Au uimbie tu uimbie.
Sisi wote wasanii, mwalimu wapi umekosea?
Sawa, inabidi uimbie tumboni.
Niimbie tumboni. Mi sijui kupigana.
Mimi napenda kulialia.
So hivyo.
Ah, nimebana tumbo kaka. Sasa sikia mdogo wangu. Unajua wote wasanii wote tunapambana.
Ndio.
Kwa hiyo hapa mdogo wangu nakupa tekniki ambazo unajua napiga hela.
Ndio.
Unajua sisi hapa ni wasanii. Inabidi tufuate brand. Na sisi tunajibrand sana. Kujibrand tumefanikiwa, tunajibrand ila hatuna najibrand mblandio mdogo.
Ndio.
Inabidi tujibrand mblandio mkubwa. Kwa hiyo inabidi tutafute hela. Hela tunapataje? Ndio shughuli ilipo.
Lakini wengine wanasema kwamba ukitaka kutoboa ulale makaburini au tukalale makaburini.
Mdogo wangu mimi hizo kitu nimekitaga sana hicho. Nimeanza chatu miezi 3 ila bado najitafuta mdogo wangu.
Uliwezaje kulala na chakula?
Ah, acha tu. Yaani nimemaliza maisha naenda kurudisha watu mtaani, afu wananchi wananiona na bado sijatoboa. Kwa hiyo mdogo wangu, muziki unahitaji support.
Mama. Chatu ulikuwa design gani? La kike la kiume?
Acha ujinga. Maana yake nataka useme nini? Eh? Nataka useme nini?
Lazima hapo kuna kakitu hapo kanaendelea nyuma nyuma hapo, lazima tuangalie.
Nataka useme nini? Eh? Kama hakika nataka useme nini? Acha ujinga. Unasikia? Unasikia? Msikize mimi.
Umeshtuka kumbe.
Na nimeshtuka. Unasikia? Sasa msikize mimi. Unajua usanii bwana. Msikize vizuri.
Nakusikiliza.
Na akili ya usanii, akili ya usanii ndio imehamia. Unajua usanii inahitaji kujibrand. Kwa hiyo hapa inahitajika brand. Brand naipataje? Shughuli ndio iko hapo.
Bandi tukaze.
Sio kukaza na kaza. Ama sijui na kaza na maisha ukaza nini? Umesikia sasa? Bila brand naipataje? Sisi tunajua sisi tunafanya kazi ya kufyatua tofali ya kufanya nini?
Tofali vitu kibao.
Tunatumia nguvu. Alafu tunanunua vitu vya usanii. Mwisho wa siku tunamaliza hela sehemu ambapo haituingizie hela. Kwa hiyo tunafanyaje ili tuingizie hela? Shida ndio iko hapo kwa wasanii. Sasa msanii inabidi tufanyaje kama wasanii, sisi kama wasanii? Unasikia sasa hapa inahitajika tufanye kitu ambacho tunajua tutapata meneja, tutapata hela, tutapata mademu.
Na ndio maana tumekutana wote wasanii wawili.
Ndio hivyo sasa. Mimi ndio msanii ila wewe ni msanii chipukizi, mimi ni msanii mchanga.
Sasa habari za
Mimi msanii, wewe msanii wewe mchanga.
hapo sasa ndo nachukia.
Ah, sawa. Wewe ni msanii lakini mimi ndio msanii.
Mimi msanii hapo hapo ndo umeongeaje hapo?
Mimi ndio msanii. Sikia, utaelewa tu. Unasikia? Kwa hiyo hapa cha kufanya mdogo wangu, nataka kushauri kitu.
Sawa.
Unajua nakujua dogo na kipaji, lakini ndio mzee, lakini kipaji unacho. Sasa fanya hivi, tupige chaka tu chaka.
Tukaze.
Tupige chaka tu chaka, tukaze tukaza na chaka tu chaka wapi na wapi?
Chaka tu chaka.
Yaani mtaa kwa mtaa yaani ile mtaa kwa mtaa tunawaimbia watu wenye kidogo wenye hadhi, afu wanatutuza.
Ndio. Itakuwa vizuri kwa sababu
Kwa siku tukapata 2000, 5000, tujapiga hela.
ni nzuri. Kwa sababu tunaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu tukakuta anapika chakula tukala hapo hapo.
Ngoja nikupatie siada Davido alianzaga hivyo vichaka tu chaka Davido.
Ni nzuri.
Davido mwisho wa siku yuko wapi Davido? Wizkid, Wizkid, Wizkid.
Tukaze. Lakini sana wewe nikwambie kitu. Habari za kufika mbele za watu, huyu sijui mwanafunzi wangu, mwanafunzi wangu, sitaki.
Ah, sasa ndugu yangu, sasa ndugu yangu mimi ndo mtu wa mawazo, mimi ndo na knowledge.
Hapa hapa tukubaliane.
Kwa hiyo mimi lazima niwe mkubwa wako, kwani
Mimi nachokupenda kitu kimoja, una michongo, una mifumo. Yaani unakuwaga umepoa kwenye mifumo yako.
akili.
Una baya, una akili.
Wewe umekosa akili, mimi nimepata.
Yaani upeo, wanasema upeo.
Upeo
Uono.
uono. Sio maono, uono, yaani naona.
Uono. Unaona.
Sasa sikia sasa. Fanya hivi, chaka tu chaka kama nilivyokuambia. Tunaangalia tu mtu mwenye hadhi tunamuimbia, tukishamuimbia atutuze, akishatutuza tunajua tunafanya nini, maisha yanaendelea.
Ndio.
Tunapata hata hela kwenda kukombolea nyimbo zetu studio.
Kweli. Hapo hiyo ni nzuri hiyo.
Fanya hivi.
Hiyo nimeipenda.
Fanya hivi, tuondoke chaka tu chaka, tusongeza tuondoke. Tufanye kazi tu, mdogo wangu, tamaa acha. Mimi mwalimu, tamaa acha.
Mimi sifanyi tamaa na si biela. Yaani ambayo tumepata tunazihesabu hii kiasi fulani tumepata tunagawana.
Tamaa. Haya.
Maisha ndo yanavyoenda.
Sifa mbele ya mademu sitaki, tuondoke.
Laini za chuo hizi hapo, usajili bure kabisa, usajili bure kabisa.
Mimi napenda kulialia.
Leo ofa, leo ofa, leo ofa, leo ofa, leo ofa, leo ofa.
Unajua ngomba nijue. Najitahidi kuimbia.
Leo ofa. Oa, inakuwaje wewe?
Au ika mimi nakomoa tu.
Uhakika. Au sio? Ah, vipi wanangu, laini za chuo hizi hapo wanangu.
Nakomoa. Chuo.
Ndugu yangu hapa hatuokote hapa.
Chuo ya nini?
Usajili mwanangu bure kabisa, laini ya chuo mwanangu dakika.
Napeleka wapi chuo sijasoma kaka?
Sikiliza, laini ya chuo ni kipengele tu, yani sio kwamba mpaka uende chuo, inakuwa na vifurushi kibao mwanangu, dakika kibao, GB za
Kaka,
Malizana naye, malizana.
kutosha.
kama tu kipaza sauti ameshindwa kununua. Sasa utaokota kweli hapa?
Usikatae wanangu, ofa mwanangu bure kabisa.
Hatuwezi kuokota hapa.
Special number nini tunatengeneza.
Si hataki line ya chuo, si hataki line za system, line za professor system, sio za chuo.
Profesa. Zote zipo, wewe tu una namba yako ya NIDA tu mwanangu. Wewe tu una namba ya NIDA. Wewe unaona kitu kabisa hivi.
La shule ya msingi. Vipi mwanangu?
Nikwambia.
Safi.
Mambo.
Aka.
Poa.
Motion what foundation?
Ah, mna. Nishangaa hivi.
Hamna, hivi karibuni tutasagaa huko mitandaoni au mapigo ndio naelewa, maana tushangaa.
Eh, nishangaa kidogo.
Hamna, sisi wasanii dadangu.
Sio wasanii.
Sasa ni kwa hiyo pale ambapo taturuhusu sisi tu tuweze kufunguka, kuweza kuimba kitu ambacho ametupatia Mungu, amebless, ametubless watu wachache. Unaweza kutusikiza. Baada ya hapo chochote sawa.
Chochote ulichokuwa nacho.
Sawa, kwa hiyo kama unaweza kusikiza tuambie.
Sasa nitatoaje wakati kitu chenye hata voko zenyewe sijazisikia?
Sasa ndio unapewa na wewe.
Tulia mdogo wangu, biashara hujui. Acha sasa nivae mawani kabla ya kuanza.
Sawa. Maliza nakujua wewe.
Msanii. Bila haya mimi sio kitu.
Wewe kufeli. Wewe kufeli.
Ndege sajenti hapa. Display ya fundi. Shish. Ji. Ibilisi anipanda sasa ningefanya nini? Ningepanga kiunoni. Ila fandi sio kama naiba nani nani au Tanzania enze Papa Godi na Wasafi TV na BBC
Uje mimi namba yako.
ule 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 Papa Godi ule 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 oh iskakam oh iskakam oh don't surrender, I'm a soldier.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Eh.
I'm a
Eh.
Wasafi TV, BBC,
Eh.
nyimbo zote za kwangu, afu kuna ingine hii hapa, zote za kwangu, afu kuna ingine hii hapa, hii inasema nikumbushe na wewe, inasema nini, kuna moja hii inasema naimbaje dadangu, inaitwaje?
Ah, ile miss. Eh? Unasema
Kumbe kweli inaitwaje ile? Hii hapa inakuja hii G no, sometime Mwaisa, sometime Mwamposa, kula mimi nakosa, chakula nakosa, time zunga round about G zunga round about, unajua yangu hiyo imetendi kabla sijaitoa
Mzuka. Sasa sikiliza bwana mdogo.
kafika mbali.
yangu hiyo.
Sikiliza bwana mdogo.
Nipe maua yangu, nipe maua yangu
Sasa sikia bwana mdogo. Usinifanye nivae usika salama. Wewe kuimba ujue.
dogo dogo.
Naam.
Hapa msanii hamna, tuondoke. Hapa jaji hamna, hapa mwokoteshaji hamna, tuondoke.
Vipi
Tuwe labda tuwe atatuelewa, atupe nafasi nyingine.
Wewe
Eh.
Sikiliza.
mdogo wangu hapa hamna kazi, hamna haja kuua wewe.
Bwana mdogo.
Nakuchosha.
Kwani kuna mashamba?
Hapo lakini anjegele.
Nakushauri ungewekeza kwenye masuala ya kilimo ungetoboa wewe. Kupoteza muda.
Sawa.
Kuimba ujui mdogo wangu.
Hapa sikiza, hajapoteza kitu, lazima tuokote.
Ah.
Wewe mpatie kitu.
Sawa.
Kula chuma hicho.
Wewe nishike nafasi yako.
Kula chuma.
Yeah.
Niwakilishe.
Yani kwako nimefika, ukweli mama unanipenda na mimi naona hey, yeah. Hata Mungu akipenda nitajenga hata nyumba ili tuje tukae, wabaki wanasonona.
Ah ah.
Umenitoa juani, umeniweka kivulini, yeah. Umenitoa gizani, umeniweka mwangani. Mama nikuite jina gani? Ama nikuite Mahabuba, ama nikuite Lazizi, kama utaniweka mwangani.
Sasa jamani, wadama mtuoneshe nani mbele ya watu hapa. Watushana ifanya ifisha nini nini, tuokoteshe tuondoke.
Umeshaanza wivu?
Na Yesu wivu wivu nini?
Ushaanza wivu?
Wivu nini?
Eh?
Toka hapa, wivu tu tukupatia zako Dada kama unaweza support kubwa, yani una hela nyingi sana, unaweza kumsupport kijana ukampata bajaji ya mkataba akaenda kufanya kazi.
Ushaniharibia, ndakuwa sitembei na wewe.
Kaka huyo kaka hapa kuimba hujui. Hujui kaka dada, naomba tuokoteshe kidogo.
Amna wewe ungesubiri tu mwenzio hapo alivyokuwa naimba huko umeona hivyo. Mwenzio anajua, yani anajua, wewe mkaka unajua. Wewe mkaka unajua. Sema tu hapa nyalo leo umenikuta kwa vibaya, hii pamba tu hamna. Hii tishu.
Ah.
Sina hata
Janga hilo. Hilo janga. Janga hilo.
Hujategemea kabisa.
Kuimba hujui wewe.
Hata mimi kutunza hujui.
Nikwambia ile janga achana nalo.
Ah, kakaangu hapa. Walai hapa cha msingi hapa. Sasa watu kuwasumbua sasa, maana tumechoka.
Hali ngumu sana hapa.
Ah. Kaka yule demu amekatisha tamaa kabisa kwa mbali.
Ah, demu katukana sana kaka.
Ah.
Au tuanze kuiba nini?
Nani?
Mtu
Unajibu jeuli wewe nani?
star star star.
Ah, sawa. Karibu. Hivi bwana.
Jamani. Kwanza shukuru Mungu. Shukuru Mungu mara hizi mbili. Shukuru kwa alafu nakwambia wewe shukuru Mungu kwa nini? Ya kwanza hiyo, ya kwanza ile shukuru hiyo, ya kwanza ya kukutana na mastaa.
Shukuru.
Ya pili kushukuru umepewa ajira. Unajua hii hapa Tanzania watu wa kawaida tuko wengi.
Unaongea hivyo na maana gani?
Na manangu. Watu wa kawaida tuko wengi mpaka akakupata wewe ndugu yangu, maana yake yaani ameona jicho la mbali. Au ndugu yangu waga mna kama ni kama.
Hebu wewe rudi kwenye mada bwana. Usinichoshe mimi na kazi yangu sijamalizia huko.
Sawa kaka.
Mwelekeze huko.
Muonekano kwanza, muonekano. Muonekano. Unaona muonekano kaka?
Angalia huko.
Muonekano unaona?
Mnauza nguo? Mbona unanionyesha manguo zenu?
Chupa limeamka na uji au si? Ah, ndugu yangu watu kutambulishe ndio maana hapa tuna ni mambo labda kwenu huko hajafika hayo mambo. Kaka sisi ni wasanii. Yaani sisi wasanii wa muziki. Tunaimba muziki.
Mnaimba muziki?
Tunaimba muziki. Sasa sikia. Nisikize sasa mimi nikupigie hiyo.
Usipagawe sasa.
Sikia nikupigie. Alafu sasa sisi tunaimba mradi kidogo unatutunza kidogo, yani chakula, yani kidogo tupate riziki.
Chochote.
Natunza nini yani?
Ah, yaani maana yake kama ulipata kama mshahara, kama mshahara ulikapata, yaani anatoa, yani tupate nguvu sasa.
Ah, yani kama hela natoa. Aya. Aya. Sawa. Aya.
Ya kujisogeza.
Mere shida, twende basi. Sasa mbona yeye mtoto sana jamani? Ameanza kuimba akiwa na miaka mingapi?
Kaka, mi Gen Z.
Haya, sawa.
Sikiliza wasanii.
Mi Gen Z.
Imba.
Gen Z in Tanzania. Mdogo Sajenti hapa. D Square fundi. Ibilisi ni bana ningefanya nini? Sikia, zunguka round about. Nipe mzuka.
Nisikie nini bwana? Wewe sikiliza, usinichoshe bwana. Masikio, nisikie nini kelele hizo?
Hiyo nyimbo ndugu yangu nimefanyia mazoezi, nimeitunga ndani ya miaka 2 ndugu yangu, sikatae. Sikatae.
Haya, twende mara ya mwisho.
Mara mwisho. Mara mwisho. Hii hapa. Huwa mtu cha kusahau nikumbushi. Hii hapa hii.
Ile nyimbo ambayo tuliandika
Inaitwa Maida da dari angu mimi dari cha cha chai kako mimi dari da. Hiyo inatokea hapa kuna ubao kuna bibi tolea hapa.
hapa.
Dari ta ta dari. Ani mimi lota namaseso lebe lebe
Wewe unanichosha.
nimezima
Inaonekana hata darasani unapiga kelele sana wewe.
kaka hapo nimezima mpaka biti.
Ah, sasa sikiliza nikwambie. Wewe kama itapendeza nikupeleke kule kwetu hamna vijana wa kuchunga, uende ukamsaidie kuchunga ng'ombe wangu. Sawa?
Mi blind kaka.
Urandi gani hata kuimba hujui?
Sasa kuchunga mimi blind.
Aya, hiyo nyimbo uliimba ya kwako.
Ya kwangu.
Hivi unajua kwamba mimi ni msanii? Unajua kwamba mimi ni msanii? Kaya kaya.
Nyimbo ya Kimasai.
Ah ah, ni hii ya Kiswahili hata Kiingereza naimba. Sikiliza nikwambie, wewe kuimba hujui. Kuimba hujui. Mimi ni
Sawa bana, sawa. Wewe mpaka nikuimbie kilugha Kimasai ndio utaelewa.
mimi amefanya kazi na yule Master J. Anajua kusikiliza sauti. Unajua ma melody, inaitwa nini ile?
Si.
Huyo huyo najua. Unanichosha sana. Wewe hujui kuimba. Kama unashindwa kuchunga, shika jembe, nenda shambani. Utafanikiwa sana.
Sawa basi msikize mwenzangu.
Tena utalima mahindi ya muda mfupi kwa sababu wewe mwenyewe mfupi.
Ah, sawa. Masana dharau wewe. Sema tu tatizo la njaa. Nilikuwa sina njaa. Ah.
Hamna kitu hapo. Wewe nawe unasemaje?
Nikukonye.
Au ndo mnamlinda Blunt?
Amna pia mlizi pia ni pia huyu msanii. Huyu mdogo wangu yani huyu yani nikifuata mimi kwa level yangu ya kuimba nafuata huyu.
Mdogo wako.
Fanya hivi, mpigie goma lako kwanza elewe kwanza kwamba wewe ni mdogo wangu, kwamba kuna level hizi wewe ni mdogo wangu. Mpigie.
Mana mwanzo
Alafu acha ujifunze ukimya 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 utaonekana sio msanii. Sasa hivi uchangamfu, mpigie.
Tunasubiri sasa uue kaka.
Sanii yenyewe amepoa.
asili boy, mana mwanzo nilikuwa kipofu, sioni sisiki, mapenzi ni kama njozi, leo umenijia, mapenzi ni mchezo mchafu, tayari shafagia, nilichezewa alafu nikabaki kulialia.
Msikiliza. Hebu subiri kwanza. Hapo kwenye lafu ulichezewa na Mohamed Hussein au sasa zizikana usikaje kwenye mapenzi hapo.
Aziz Ki. Kwani hujasikiza nyimbo, ujumbe wa nyimbo?
Hamna kitu bwana. Kuimba mwanangu unajua, wewe unajua sana. Huyu mimi nampa okay.
Fanya hivi, acha nani, ukimwangalia unajua uvivu kabisa kuchunga. Mpeleke kwenu kule akachunge.
Mimi ni msanii, najua msanii ambaye anajua kuimba vizuri, najua huyu kijana anajua.
Mimi ndo najua. Eh?
Yaani wewe hiyo melody yako na unaona ile msanii je melody unatamba tamba mle mle.
Ila mimi ndo mchanganyiko. Yaani mimi ndo zaidi ya huyu. Yaani maana yake mimi zaidi ya huyu je, ndo msiki. Yaani mimi mchanganyiko, yaani mimi sieleweki. Naingia kwa Diamond natoka, naingia kwa Divoice natoka, naingia kwa Mario natoka, naingia kwa Jux natoka, naingia kwa Harmonize natoka, naingia kwa Mario natoka. Yaani mimi sieleweki yani. Alafu pia naingia kwa nani? Naingia kwa huyu dogo huyu nani dogo huyu. Kwa mabantu natoka kwa Mo naingia natoka. Yaani mimi sieleweki, yaani natoka toka.
Na ukija kwangu natoka. Sasa sikiliza, mimi ni msanii. Unasikia? Mimi ni msanii.
Imba kwa usikie.
Kali sana. Ulishai
Unaimba msanii au mtu wa vituko?
msanii kabisa naimba mapano.
Hapana. Hapana nini?
Ile kusikiliza sasa. Ile anaitwa Kota na Mamposa. Yaani kupona lazima upako yote pa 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 pa.
Mtatizo wewe.
So kokota tu hadi uchizi utapigwa na mgongo. Ah basi tupatie basi walau nauli situondoke.
Aja, na ule aliyoleta nani? Mlikuja na nani hapa?
Basi msapoti kijana.
Nani?
Huyu.
Huyo hapo. Asante unakita.
Ah utamnyesha maziwa na wewe toka hapo. Usije
Ah,
Support.
ukamnyesha maziwa usije mpaka yenyewe.
Transport wapi?
bwana toka, alafu wewe ndio utapiga wewe.
Mtu mwenyewe yupo uchi, tuondoke.
Mshahara hujalipwa.
Tuondoke.
Hujalipwa mshahara.
Bwana ni mtoto ya mwisho.
Muone. Mshahara napiga na jiwe.
Wewe hujui kuimba wewe.
Ah. Nimechoka ndugu yangu. Yaani yule Masai angetukamata yule.
Ah. Akatutisha.
Ndugu yangu mimi nafikia njaa inauma sasa hivi anataka hela.
Angetuingiza ndani je tukachezea viboko.
Angetukunguta kweli yule mjinga. Yaani ndugu yangu sasa hivi hapa bora tu mimi nipate walau tu maji. Sina haja ya chakula wala hela. Ah, maana nilivyochoka hivi, jua kali.
Tatizo lako Nzala, unakata tamaa bana.
Ah, tamaa gani ndugu yangu, unajua kukata tamaa wewe. Pige chaka tu chaka wala twende kwenye maduka.
Tatizo lako unakata tamaa. Tatizo lako unakata tamaa Nzala.
Tamaa gani wewe umekata umeona? Ah. Habari dada.
Safi, karibuni.
Na usiokaa.
Kaeni, karibuni.
Ah.
Karibuni, niwahudumie nini?
Tunauliza na usiokaa tuna maana yetu.
Kwa nini?
Ah, hela yenyewe tunayo basi. Sasa dadangu, sisi hapa tunavyotuona hapa. Yaani hapa sijui nikwambiaje, yani dadangu sisi ni wasanii kwanza. Sio ni wasanii wa muziki brand.
Ehe.
Kwa hiyo lakini hapa tumekosa hela. Hela kuna nini na tuna kiu kinoma. Kwa hiyo tungepata kiu. Yaani dadangu kaduka kamejaa kaka. Sema aka kaduka ngono uzo mwanaume aka. Akaduka kasingetoboa wiki. Tungefunga. Sema ndio hivyo. Alikuwa anauza mwanaume rafiki jinsi. Sangenua wale watu wake wanawake wangesalimia.
Kwa hiyo nyie hapa mnataka nini?
Dadangu sisi hapa tunaelewa cha nini lakini na kiu, kiu dadangu, kiu. Si hataki soda hataki, labda utupe wewe. Ila soda si hataki. Naomba tu maji.
Yaani kwanza mmenanga duka langu. Pili mmesema nyinyi blandi. Blandi gani hamna hela, hela ya maji? 500. Nyinyi blandi mnachekesha nyie.
Hamna, si dadangu, yani sio maana yake blandi, yani maana yake si sawa ni blandi, lakini maana yake si hela tuna, maana yake sisi tuna bado mambo yetu hayajakaa sawa, muziki bado hajachukua muziki, maana yake hajaanza kuisambaza kwa kuuza. Kwa
Hamna lolote la maana.
Nawapa tu kwa sababu mtu hanyimwi maji.
Sawa. Au tu
Pesa hamna, maneno kibao.
naona kabisa hapa siombi maji tu. Aha. Aha. Tatu.
Moto.
Yaani mimi nikishapata ustaa. Mtu wa kwanza huyu hapa.
Angalia kule nyuma.
Na mfollow tu akini mfollow, na mfollow back na back back.
Kaka, mpaka nikimwangalia natetemeka.
Dada hongera lakini.
Asante.
Sio wasanii blandi kama hivi kule unaletea maji unatoa, sio wasanii blandi, sio nzuri.
Jamani, mna usanii gani? Bado hata kusikika hamjaanza.
Dada utusikie au tusikize kwanza.
Ah!
Yaani kama hivi tunabadua mapema, sio wasanii blandi kupromo hivi hataki.
Unatoa.
Kwa hiyo kama hivyo unatuambia mapema. Chofungua kwa njaa hiyo. Sasa sikia, tukuimbie afu jue kuna kipaji hapa kipo.
Imba niwasikie, maana maji yangu nishawapa na siwezi kuwapa bure.
Sawa. Ya mapenzi au ya kawaida?
Ah, vyovyote vile utakavyoimba mimi nitafurahi.
Umekaa kimapenzi mapenzi, mwambia mapenzi.
Ya mapenzi. Sema mapenzi ndio sijaandika. Mdogo Sajenti hapa. Nahitaji kuimba kwa romantic. So kwa kule kwa sauti ya Mdogo Sajenti hapa. P Square fundi.
Hebu subiri.
Tunakuja.
Ni wewe Dogo Sajenti mwenyewe ndo wewe?
Kwa nini unamjua? Yaani hilo jina langu bado sijalitoa hadharani, ushajua?
Nilikwambia.
Mimi kipenzi cha mademu, ushajua mapema hivi.
Sasa mbona hapo naimba vibaya?
Alafu nikiweka hivi maana ndio balaa. Watoto kibao. Ngoma hapa ndo natoka sikia. Hii hapa ngoma ya kwangu. Tunakuja kama mazombi.
Na umekaa kama zombi kweli.
Mara. Usicheke dadangu, usinicheke jamani.
Yaani ulivyokaa na hiyo nyimbo yako, yaani unaendana.
Msanii. Alafu nimeimba kimapenzi eh?
Umeimba kizombi zombi. Hebu bwana, hebu msinkaushe mate mimi bwana.
Asa dada nisikize ya mwisho.
Kuimba mjui maji mshakunywa.
Nisikize ya mwisho basi. Nisikize ya mwisho. Ya mwisho naomba nisikize. Hii hapa lazima ukubali. Maria na Paula si wanapendana, wanaendana.
Ah ah.
Jux na Priscilla si wanaendana.
Hebu wasanii wangekuwa wanaimba hivyo studio si zingekuwa zishafungwa.
Lakini hatuzidi mimi na wewe. Umebadilika mama, umebadilika.
Makubwa.
Vipi hapo?
Hebu niachie kelele zenu hapa.
Hii nyimbo nitawashirikisha mabana
Ongera. Ah, simshamaliza.
nikitoka. Tumemaliza.
Na wewe ni umemsindikiza au na wewe ni msanii?
Eh? Naimba wote tunatafuta katika mahangaiko ya kutafuta hela.
Wewe umekaa kinyonge nyonge, labda wimba nitakuelewa. Maji yangu yataenda kihalali.
Na uimbaji wake kinyonge hivyo wewe.
Wewe tulia bwana, hujui.
Sawa.
Baby you my love, toka long time, mdogo mdogo enzi za utoto, toka enzi za dede, enzi za kutambaa, walisema tutofika ila bado tupo, ambacho hawajui we upo kwenye moyo, umejaa kwa akili, kwa mifupa uroto.
Kanajua. Sema ndo kasifa mbele ya mademu.
We kaka.
Basi basi natosha.
Yaani we kaka unajua.
Kivumbi leo. Hapa mimi nabeba wasanii wale vichwa tu. Mimi kama meneja na wasanii wale vichwa tu.
Ah, subiri usinichanganye. We ni meneja msanii?
Msanii meneja.
Huyu ni msanii wangu na ni meneja.
Au meneja mwenye msanii mwenye msanii.
Hebu subiri. Kaka unajua. Yaani umeimba mpaka nimependa.
Asante.
Sio wewe, namwambia huyu, we mbona hujaimba vizuri?
Aha.
Sio wewe.
Sawa.
Mbona mimi sijasema?
Kaka sikia. Yaani unaimba vizuri. Natamani hata nikupe soda yani.
Nashukuru dadangu, nashukuru. Nashukuru. Soda ilikuwa ndo yangu, nashukuru.
Upei wewe, kaa chini, upei wewe, napewa mimi.
Ah. Lakini dogo tulia, dogo wangu tulia. Mtu asipate bahati.
Yaani umeimba vizuri sana kakaangu.
Naimba vizuri.
Sana.
Kweli
Yaani siku nyingine ukiona sifuri hivi, ukiona una maji, wewe pitia mimi nitakupa maji yako.
pia mi dansa.
Usinichoshe. Wewe kwani huyo msanii wako vipi?
Huyu nimekutana naye huko.
Ah, ndo maana.
Sasa betu mademu muone kwa toka.
Hey, we mbona unamtoa?
Tunaondoka, tunaondoka. Kaka. Kaka. Samahani kakangu. Samahani sana.
Bila samahani.
Habari.
Salama vipi?
Safi.
Nani?
Unaona nini kuhusu?
Kuna kitu lazima ukiona nani?
Mimi nawaona nyie hapa mko wawili
Au wale tofauti wote?
tofauti vipi? Mbona sielewi?
Nakupa tena, narudia tena. Uone?
Naona mdomo wako na meno umeachama hivi sioni chochote.
Uone?
Maana yake nini sasa?
Kaka, tunafanyia kingine kipindi kipi?
Wewe uone?
Uone tofauti wote nani pigo hizi uone?
Hapana, sioni tofauti. Hebu zungumzeni, mmenichelewesha mimi na kazi zangu.
Kaka msanii brand kaka brand wasanii.
Wasanii wa nini yani nyie?
Kaka sasa wasanii kuna wasanii tofauti na wasanii wa muziki, kuna wasanii wengine tofauti na
Sasa kwani utujui kaka?
Sijaona mimi ndo na uthibitisho gani kama nyie ni wasanii wa muziki?
wasanii. Wasanii sio msanii wa muziki, tunaimba sana kaka, kama kuimba kama waimbaji tunaimba sana, sio tunaimba.
Tunaimba.
Sasa mimi naimba sana, naimba na familia game naimba kaka, mimi naimba sana.
Kumbe wasanii siku hizi wapo wafupi.
Kwa hiyo hapo hamna, tupo Bob Marley tupo, umesikia sasa? Mimi una support tu kidogo hicho nacho. Sisi tunaimba tunajitolea kwa bure. Kitu hicho nacho, una support sisi tupate hela, sisi tukakomboa lau nyimbo zetu studio, tupate hela walau tupate riziki. Tunajua mambo ya Tanzania riziki, watu vijana tusiibe, tunajua watu vijana tusiibe, eh?
Matapeli ni wengi saizi. Ingekuwa nimeona hata kidogo mmenionyesha kwamba nyinyi ni waimbaji. Mimi najuaje sasa?
Hapo ndipo ambapo yaani umeharibu kabisa. Ni hapo ndipo ulipokanyaga pabaya. Sisi tujaribu. Sikia. Sisi tuongee sana vitendo. Ongea tuongee sana. Kuongea ndio tuongee. Tumefunzwa ukimya, hatuongeaji. Sisi hatuongei. Vitendo. Sikia hii hapa.
Ua.
Mdogo Sajenti hapa.
Dogo Sajenti itachoka sasa.
This. Eh?
Itachoka sasa.
Itachoka mdogo Sajenti. Anabadilisha mfumo.
Siku kelele sana.
Nimerudia sana mdogo Sajenti.
Sana.
Sawa. G. Sometimes inakosa, sometimes no, sometimes amposa. Kula nakosa, chakula pa
Bwana, hiyo sauti ya ngapi?
zunguka round about. G, sauti ya pili.
Hiyo sauti hapa utakupa shilingi ngapi?
Chochote utachoamua wewe. Wewe sina muamuzi, wewe sina bosi wetu. Chochote. Ila sema sisi tungependa utupe hela ambayo unaweza tukaenda kukombolea nyimbo studio.
Chochote kaka.
Nikakombolea magoma yangu studio. Mimi kwa jamii nitarudisha. Nitarudisha kwa jamii, kwa jamii tu nitarudisha. Na katika historia yangu lazima nikutaje kwamba wewe ulinisupport.
Amna, yani kwa kweli haiwezekani. Yaani labda wewe mchekeshaji, lakini kwenye kuimba yani bado sana.
Kaka sema comedian mchezo. Bora ungesema comedian kaka, sio mchekeshaji. Mchekeshaji kaka. Sema comedian basi ubrand.
Sasa wewe unatofautia na wachekeshaji sasa. Kwa sababu unachokiimba hakieleweki. Unaimba melody za watu alafu sauti yako ni nzito, yani haijachujwa bado lakini inasumbua.
Sawa, tunapanga mimi niibe, sawa, napanga mimi ni mwizi, sawa. Msikize basi huyu hapa msanii wangu.
Alikwambia kwamba wasanii weusi wapo ni nani? Wasanii weusi washakufa, hapo hapo hawana lolote yani.
Kaka, wewe mwanaje huyu?
Nataka nikajikilimu au?
Kaka.
Sasa mwonaje vipi? Huyu sasa alikuwa tunanyoa zile ndefu kidogo nikasema da Prince, ningemwona hata huyu.
Huyu balaa kaka, umesema mimi bora niwe mtu wa vituko. Huyu hapa sasa. Huyu ndo balaa.
Hebu naye nipe haraka manichelewesha mimi niondoke zangu.
Mpe goma jomba usi balaa, usi balaa. Sasa mimi tu kina Chris Brown, kina Bob Marley upe. Mpe ndo.
Mapenzi ni kama safari, unapoanza ujue sehemu ya kufikia, usije ukapotea.
Hebu rudia, anza upya maana kwanza siko makini. Kama unanishawishi rudia.
Yeah, yeah,
Mapenzi sasa.
Sasa sauti yako wewe unataka kuisikia, nataka nisikie melody ya huyu. Wewe unanisumbua kwenda kuchuja studio, sauti ni ngumu hiyo. Si bora nimeweka chura kidogo naweza nikachuja pale sauti.
Ah.
Twende imba nikusikie.
yeah, yeah.
Usiimbe sasa wewe, tulie.
Mapenzi ni kama safari, unapoanza ujue sehemu ya kufikia, usije ukapotea. No, no. Mapenzi ni mfano wa bahari, unapozama uje kuogelea, usije ukapotea.
Imetoka wewe unaniziba mikono sasa hiyo mikono mimi sitaki wewe ina shake shake hapa mbele. Mimi kuna kitu nakisikiliza hapa.
Kaka hadi dansa. Pia dansa.
Wewe kazi zote utakofanya wewe sasa. Sasa sikia bwana mdogo. Mimi nimeelewa melody yako, yuko vizuri. Hapo unaongea na producer kabisa.
Ah, kumbe ni producer.
Wewe ni producer.
Alhamdulillah, Mungu amesaidia. Ah, Mungu ndio amefikisha hapa, asante sana. Kumbe producer.
Producer mkubwa sana mimi.
Tushatoka, tushatoka, tushatoka mdogo wangu. Tushatoka mdogo wangu.
Una hela ya umeme?
Tushatoka.
Hela umeme?
Hela umeme hapa hamna hela umeme hapa, yaani hapa ya support.
Ana support.
Tushatoka, support.
Mimi nakusupport wewe, sio huyu.
Kwa support.
Ah.
Yaani sio wewe unavyoimba wewe sauti yako inafaa kabisa nikipeleka studio nikaichuja. Alafu unajua sasa wewe nilikuwa siwaamini lakini wewe naanza kukuamini. Nilimwamini mmoja tu, sasa hivi nakuamini na wewe.
Sasa nikuombe kitu kakaangu. Naomba unisapoti na ndugu yangu.
Ah, huyu hapana, siwezi kumsupport.
Kwenye shida nipo naye.
Yaani huu jinsi anavyofanya mambo yake, ambaye mchekeshaji. Kama hawezi kuwa mchekeshaji, basi akalime. Atafute zao la kilimo tu lolote ile Huyu inabidi tuende akalime huyu.
Akalime ndugu yangu.
Kaka, mimi nakwambia tu ukweli. Nakwambia tu ukweli ambao hujificha, ambao hujui. Kuna watu ukiona unajua msanii. Niangalie vizuri. Pia hapo hujakosa sababu mimi mwenyewe muhindi. Angalia zangu. Sauti ya pembeni Muhindi.
We.
Mimi muhindi.
Sasa
Pia kingine hapa tu advance tu ndogo. Kingine pia kingine mimi na huyu tofauti. Mimi high quality. Sababu huyu hapa ukimwangalia tu muonekano huyu hapa. Unajua kabisa huyu ukimpatia bajaji ya mkataba itamfaa.
bajaji inabidi uchukue wewe.
Au bajaji si mbaya. Au unampatia tu hela kidogo, apate hela akaongeze ongezee, aweze akanunua ile gitaa ile piano ile gitaa, aende Coco Beach akapiga hela.
Kwenye kitu umetisha, sio bajaji. Mimi sina ajali.
Sasa wewe unasikia huyu ndo atakuwa pewe bajaji akafanye kazi. Na kama wewe ukiangalia muonekano usanii unao wewe. Sasa tutakufanya mimi nataka kuchukua wewe. Tunaenda pamoja kule, kuna kitu naenda kuchukua dukani. Tukirudi hapa naingia studio. Alafu ndugu yako mwambie akaanze swala la kilimo tu. Alime shambani kule. Akipanda mahindi maharage huyu. Akia Mungu anakuwa tajiri.
Umesikia? Umesikia? Nilikwambia bwana, we mziki uwezi, achana nao.
Ah, mbele ya mademu anakataa, kumbe mwanaume. Mbele yaani naona nikataa na nchana.
Wewe dogo dogo. Utajuta hadi kwa nini umekutana na mimi wewe ujue.
Eh? Nijua dogo ukitoka lazima nikatae, nijua ukitoka lazima nikatae, na bado nilikuwa nakubali bado. Nijua ukitoka lazima nikatae dogo. Kama sikuandikia mkataba ungelipa bilioni 2 dogo, nijua lazima nikatae mdogo wangu.
Oh, da please, please.
Dogo wa Mtwara huyo. Dogo kwa nini dogo? Unatokea wapi?
Hmm?
Unatokea wapi?
Wewe mimi wa Kigoma, Mtwara. Wewe ogopi wewe.
Nijua tu.
Wewe ni sura hii.
Hapo
Nijua.
tusipoteze muda basi.
Lazima ubisha hadi ulipotokea, umeona? Nijua hadi ulipotokea, nimekwambia umebisha. Nijua tunatokea lazima huko.
Utasikia, mimi naomba nimchukue uniondoke naye. Wewe kama unaweza kuzunguka na shughuli zako, mtakutana sema jamani. Kwa hiyo mimi msanii nimempenda hapa. Wewe sauti yako studio haiwezi kaingia.
Kaka, hapa lazima upige hela. Mimi pia ni dansa.
Hey, sasa una mama ngapi wewe? Mbona kila kitu utakufanyia bajaji, utakufanyia ukulima, ufanyia hadi usanii wa kuimba na kuchekesha pia huko.
Mimi mwimbaji pia ni dansa tu.
Wewe labda ukaendeshe misa kanisani Roma. Wewe sio dansa bwana.
Wanangu, ni mtu namsupport miaka yote.
Ah, wewe. Nenda kwa Koffi Olomide labda atakusa dogo, twende bwana.
Ukweli unauma.
Twende.
Sawa. Sawa.
Zingatia kilimo. Sawa?
Tuondoke, atatuganda huyo, atatuganda.
Kwa mimi nifanyaje?
Zingatia kilimo. Wewe lima tu shamba, nenda kule Iringa, kule Njombe mashamba hapo kibao. Ukienda Usangu mashamba mpunga hapo. Ukienda kule unaweza kuwa tajiri. Zingatia hilo. Ukulima.
Au tukupeke Sumbawanga.
Yule demu amesema kilimo. Huyu anasema kilimo au kwa inaonekana kama kilimo. Ni kama shamba nini? Mbona watu wa Iringa wanasema anajua kuimba jamani. Na wa Kigoma uvivu tu wa kuacha wamuone kwanza.